Sakata la wanyama wakali kudhuru wananchi wilayani Kiteto linaendelea kuchukua sura mpya baada ya Nkanga Degera, mmoja wa wananchi hao, kuuawa na tembo jana akichota maji bwawa la Chepasei wilayani hapa. Na hii leo Sofia John, mkazi wa kijiji cha Ndaleta, naye amenusurika kifo baada ya kuvamiwa na nyati wawili akiwa shambani na kujeruhiwa. Akizungumza kwa taabu majeruhi huyo hapa anasema.
Ulikuwa na
Mashuhuda wa tukio hili wamezungumza na EATV na hapa wanaeleza namna lilivyotokea.
Yule asubuhi huyu dada yetu alienda kazini kwenda kufanya kazi ya kuvuna shambani akiwa na wenzake, akawa pale pale hajajua kilichotokea. Wakati ya harakati ile ya kuokota mahindi, akapitiwa na mnyama aina ya nyati, akampiga hapa kwenye kwapa na kumchana hapa kidogo atoe huu mkono wa kushoto.
Hali yake
Hali yake alikuwa haongei. Kwa hiyo sasa hivi kwa kuanzia kule alipotoka kufika hospitali ya Ndaleta akawa haongei.
Matibabu sisi tuwagharamia, wao wanasema tutakuja kupewa kama fidia baada ya sisi kutoa matibabu kifuta machozi. Ina maana kwamba hapo watakuwa si wametuonea sisi hao wapi hao maliasili wenyewe. Inabidi wenyewe wangegharamika na haya matibabu kwa haya matibabu yaliyojitokeza hapo.
Wanasema kwamba ukimdhuru mnyama faini yake ni kubwa, unaweza kufungwa hata miaka sijui 30, lakini mnyama akimdhuru binadamu inakuwa kitu cha kawaida, lakini sio kizuri.
EATV tunaendelea kuwatafuta TAWA kuhusiana na tukio hili, ambapo hata hivyo tumezungumza na mwenyekiti wa kijiji cha Ndaleta Fred Melio kuhusiana na sakata hili, na hapa anasema.
Leo asubuhi saa 2 kutokea tukio la mboko kumshambulia mama mmoja anayeitwa Sofia, mkazi wa kijiji cha Ndaleta, na kumjeruhi sana. Lakini baada ya kujeruhiwa tulimkimbiza zahanati, lakini baadaye madaktari walishauri tumkimbize hospitali ya wilaya mara moja, maana hali yake ilikuwa mbaya. Tulikuwa na changamoto ya matembo, serikali imetusaidia tembo zikasogea, ila bado kuna changamoto ya tembo mmoja moja, lakini wanaendelea kushughulikiwa. Lakini kulitokea sitofahamu, tukapata tena mbogo ziko tatu.
Mimi ni Mohamed Chumvi, askari wa Mwamvuli wa EATV.